Nimalizie tu swali langu tafadhali.
Nakuomba tafadhali, nenda kawaulize na wale wazee wengine, na angalau nao watabaruku maswali yako.
Sasa mzee gani mwingine nitamuuliza?
Kamuulize Bikomo.
Bikomo atakuwa anajua haya mambo.
Na mimi nitajuaje? Kamuulize Bikomo.
Basi hilo ndilo swali.
Mbura, unacho kifua?
Kifua ninacho.
Kwa sababu hilo swali ulilouliza jibu lake lataka kifua kulibeba.
Nakuelewa bibi. Niambie tu.
Babako ni Kiza.
Kiza? Babangu ni Kiza?
Tena Kiza huyo huyo mmoja babake Kalume.
Kuhusu Mose.
Mama Mose, yule sirika lako wewe, hata kama yojifanya mtoto mdogo.
Atajua mwenyewe mama, lakini cha msingi ni tujitahadhari naye. Maanake uweza akakutatiza wewe kama alivyotatizwa mimi na Karembo kufunzi.
Mbona sikuelewi?
Si ushanisikia nikimtaja Karembo?
Ehe.
Ni mfanyikazi wangu kufunzi. Sasa kumbe Karembo ni mtoto wa dadake Mose. Ehe.
Ewe.
Hivyo ulivyoshtuka ndo mimi pia nilishtuka, lakini ndo nikajua kuwa kumbe tabia ziko kwenye ukoo.
Tabia zipi?
Hivyo hujui tabia za Mose wewe?
Kwani leo ilikuwa zamu ya nani kupika?
Sasa mtaulizana au mtaka kuniuliza mimi?
Hata mimi mwenyewe namshangaa huyu.
Unamshangaa nani wewe? Leo ni zamu yangu ya kupika na kuandaa.
Kupika ama kukoroga?
Sio kama mpishi sana wa mahoteli makubwa makubwa. Wafanya nini hapa King'amboni? Si uende huko.
Kunao wa kupika Mose, lakini sio wewe. Kwanza kwa taarifa yako, leo ilikuwa ni siku yangu. Wewe ulianza lini kupika wewe?
Siku yangu usinipande pande wewe. Usinipande kichwani.
Hivi ungwana kupika kwa sababu nisikia mimi ninapika.
Hey, nani ondosha?
Ondosha hivi vitu vyako hapo. Wewe.
Ondosha hili dude lako sasa.
Ondosha hii, si siku yako.
Toa.
Hey! Mna nini nyinyi wanawake lakini? Viwacheni hapa vyote tavila.
Kwani Zuru utakula haya makasiki yote mawili?
Basi fanya hivi, toa ile kasiki lako alitupe huko.
Siondoi, wewe ndio uondoe, si siku yako.
Nani?
Ni wewe ndio uondoshe hiyo.
Nani? Siondoi, siondoi.
Ondoa wewe yako.
Nikwambia siondoi.
Sasa mtaviwacha nile au mtapiga kelele?
Marehemu Dalu alinichukulia mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa ambaye alikuwa ni mjamzito.
Kwa hivyo wewe ndiye babangu?
Sahihi.
Sahihi nini? Kwamba alikuolea mpenzi wako ama wewe ndiye babangu?
Yote mawili.
Angekuwa saizi kungekuwa kumebadilika nini?
Wewe uone wa saizi, uone huu wa saizi huu, angekuwa kwa zamani ungeshangaa. Kipindi kile Stara alipokuwa atakatwa mkono, ingekuwa Mbura huu wa saizi, ungeshangaa nkaa chini mchora piko. Wakati ule Karembo alipokuwa amemkosea, akafanya yale mambo, ungeshangaa Mbura saizi angesema sasa wewe vile umemtilia huyu ile kitu, wewe sasa nakupandisha cheo. Huyo huyo Mbura yule ninavyokuambia yule, huyo wa saizi huyo. Angekuwa kitambo wakati ule Mbura kanipiga mimi kibao, ungesikia
Angekuwa amekubusu.
Wewe. Mimi mbusiwe una bahati sikusikia. Mimi mbusiwe mimi.
Sasa kwa amebadilika. Hata vile Naima akitoka kazini wabebwa tiki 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 mpaka nyumbani.
Sawa, hiyo sawa, lakini mimi kubusiwa fikiria hapa samaki angikunda hapa.
Kama amejikunda, mgundue.
Mfalme Zurui hajaacha mambo ya vita.
Yule akili zake zikichafuka ziosheki hata na maji ya bahari. Ile funzi ingekuja ikageuzwa juu chini ile.
La haula.
Maiti zilizokufa zikafufuliwa na wale waliokuwa hai wakazikwa wazima wazima, mimi nakwambia. Hivi ndio Kiza alikuwa akitaka? Kakanyeni, nendeni mkakanyane Bunzes.